Timiza ahadi zao, lakini pia tunaona ni wachache pia ambao huwa wanaonyesha zile procedure za kwenda kusaidia watu. Kwa kweli imekuwa ni kweli, kwa sababu watu wamekuwa na maswali mengi. Tuzungumzie siku ya kesho na tuzungumzie huu msaada, na watu sasa hivi wanasema kwamba yes, tumeona nguvu ya pesa kwa Chief Goodlove.
Ya, unajua pesa huwa haijifichi. Ukiwa na pesa itaonekana, na inaweza ikaonekana kwa vitu unavyofanya au kwa maisha yako unayoishi, si ndio? Kwa hiyo mimi naweza nikasema sasa hivi ni muda wa kufanya vitendo na sio maneno tena. Maneno kidogo,
Sawa sawa.
Vitendo vingi.
vitendo vingi. Yaani sasa hivi ni muda wa kufanya vitendo zaidi kuliko maneno, kwa sababu mimi nimeumbwa kwa ajili ya watu.
Sawa sawa.
Pesa nilizozipata ni kwa sababu huwa nagawana na watu. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusaidia, napenda kutoa kwa jamii. Umenisoma? Na kadri ninavyozidi kutoa ndivyo ninavyozidi kubarikiwa, kwa sababu mkono unaotoa ndio unaopokea. Na swali lingine tajiri?
Okay, sawa. Mkono unaotoa ndio mkono ambao huwa unapokea siku zote. Kwako wewe, tunaamini pesa zako ulikuwa unaweza kuinvest katika mambo mbalimbali, lakini ukasema nagawa tani za mchele kwa watu ambao wanahitaji, na tumeona michele iko very branded, stickers, mazingira na mchele super, nimekagua mwenyewe nimeuonja. Kwa nini ukaamua kutoa na pesa yako ungeamua labda kusaidia watu kufanya investment nyingine? Kwa sababu bado kijana unaweza kuinvest vitu vingine. Kwa nini ukaamua kutoa?
Okay, nimeamua kutoa kutokana na kwamba vitu ambavyo nimeomba Mwenyezi Mungu since January mpaka sasa hivi vingi vishakamilika. Umenisoma? Kwa hiyo kile ambacho Mungu mimi ameweza kunipa kwa muda niliyomuomba, kwa nini nisitoe kwa watu? Mimi nina investment za vitu vingi sana ambavyo mitandaoni wasiviweki. Na mnajua mtandaoni wachawi wengi. Vitu vyangu mimi havihitaji branding. Vitu ninavyofanya mimi ni vya jamii. Kwa mfano kama hiki nimekitangaza kwa sababu nahitaji watu wengi waje kwa ajili ya kupewa msaada. Lakini mimi nimekuwa nikitoa misaada huko nyumbani kwetu, ukizungumzia kuhusu Chief Goodlove wananichukulia kwa picha nyingine, kwa sababu msaada ninaotoa ni mwingi kuliko vitu vingine.
Okay, sawa. Msaada unatoa ni mwingi kuliko vitu vingine. Kumekuwa kuna maswali mengi. Chief Goodlove ni nani hasa? Anafanya nini na kwa nini mali zake ameziweka pending hatuzioni katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Mtu akikuuliza swali hili utamjibu nini? Kwa sababu anataka kuona sawa, wewe ni tajiri, una pesa na una inspire, unafanya nini hasa?
Okay, nadhani ile swali mmekuwa mkiniuliza mara nyingi na nimekuwa nikilikataa. Kwa nini? Dotto Magari anauza magari, si ndio? Na mmeanza kuona mafanikio yake toka ameanza kuuza. Wewe unauza magari?
Hapana.
Hapana. Kwa nini umfuati Dotto Magari? Yaani kwa nini umfuati biashara yake anayofanya?
Kwa sababu maybe sina uwezo wa kununua gari nini.
Sawa, hata biashara zangu mimi au vitu ninavyofanya nikivitangaza havitakusaidia. Wewe chukua kile ambacho nakupa. Umenisoma?
We angalia hapa leo tumekuita kwenye jambo letu la kugawa mchele.
Yaani chukua kile ninachokupa. Njoo kwenye akaunti yangu pale na motivation na nini, na watu wengi nimewaambia kwamba ukitaka kujua siri na baadhi ya vitu ambavyo mimi navijua, Dotto Magari msumbufu.
Ringa mdogo wangu.
Ukitaka kujua ukweli hasa wa mambo au baadhi ya vitu, ni lazima ujiunge kwenye group ambalo hilo group ndio utakutana na vitu ambavyo siwezi kuvielezea kwenye nini? Kwenye mitandao. Sio kila siri ambayo inatakiwa apewe mtu ambaye hayuko tayari. Mtu aliye tayari ni yule ambaye analipia kwa ajili ya mafunzo yale ninayofundisha. Au unaoona hapa hao vijana wote hao ni wachache baadhi ya wale watu ambao wako ndani.
Wale kule.
Mimi nina magrupu ya WhatsApp ambayo yako 1000, yana watu 1000. Umenisoma? Hao ndo naona wako serious na mafanikio yao yameanza kuonekana toka wamejiunga na group langu. Kwa hiyo siwezi nikaingia mitandaoni nikaanza kuambia watu kila kitu. Mimi nafanyaga hivi. Na ndio maana wanasema mafanikio ni siri. Kwa hiyo yule ambaye amefanikiwa, hata ukimuuliza leo hii hawezi akakwambia kwamba mimi nimefanikiwa kwa njia fulani, kwa sababu amepitia njia nyingi. Ndio maana hata Dotto anakwambia mimi mpaka kufika hapa sio nimefanya hiki, nimefanya kile, nimefanya vyote hivyo, havikumtoa, kimekuja kumtoa kitu hiki kimoja, video tu aliposti mtandaoni akatrend akawa ametoka, si ndio?
Basi.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukajitahidi ukafanya kama anavyofanya mwenzio na usifanikiwe. Kwa hiyo mimi haina haja ya kukaa nikaanza kusema mtandaoni nafanya nini au nafanya hiki. No, sioni faida yake.
Okay, Chief, kuanzia saa ngapi kesho mtaanza kufanya hiyo zoezi la kutoa?
Kuanzia saa 2 asubuhi.
Okay, na labda vigezo nini na nini au kuna kiongozi wote ambaye mmemwalika?
Sijaalika kiongozi yoyote.
Okay.
Na kesho main ni mimi.
Okay.
Kuna wengi walikuwa wanakuja wanasema mimi nataka niwe mgeni rasmi, lakini najiuliza wewe unakuwaje mgeni rasmi wakati mchele nautoa mimi?
Okay.
Mimi ndo mgeni rasmi.
Okay.
Shughuli yangu haihitaji mgeni rasmi.
Sawa. Issue ya kiusalama kwa sababu ni sehemu, ni kitu ambacho unatoa bure, uoga watu watajitokeza kwa wingi sana. Kwenye issue ya kiusalama, labda mtu ambaye anasikia hapa, mmejipanga vipi kwenye hilo?
Sawa. Issue ya usalama mpaka sasa hivi tulikuwa pale, nilikuwa naenda Oysterbay pale.
Kuomba kibali.
Nilikuwa na kibali nishaomba, lakini nilikuwa nahitaji nipate polisi kwa ajili ya nini pale, umenisoma ulinda.
Security, kulinda usalama yani.
Lakini mimi mwenyewe nina bodyguard 15 ambao wapo pale kwa ajili ya kazi, lakini pia vijana wangu kwenye magrupu wapo pale.
Lakini lazima tuchukue jeshi la polisi.
Tuhamishie upepo kwa Doto sasa. Labda Doto tuambie tu kwamba wewe ni influencer katika hili na umejisikiaje, na ndo kwa mara yako kwanza kuona karibu na Godlove, labda tunahitaji kufahamu zaidi.
Nimekuwa influencer kwa mdogo wangu Godlove kwa sababu nimeona mafanikio yake. Sawa. Nimeona mafanikio yake. Ili sio jambo dogo. Wangapi wana uwezo tofauti na Godlove lakini wanashindwa kufanya jambo hili. Kwa hiyo inabidi mtu apewe maua yake, apongezwe kwanza. Kwa sababu kwa kila Mtanzania kesho anatakiwa awepo pale, apewe mchele wake wa kilo 5. Awe bibi kizee, awe msichana, awe mtoto, awe mtu mzima, awe alotoka mkoani, awe alokuwa ndani ya nchi ya nje, anaombwa afike pale achukue mchele wake. Yaani tumeamua kufanya sadaka.
Hatubagui, hatuchagui.
Wala hatuchagui. Uwe mchawi, uwe mwanga.
Hata kama unatuponda mtandaoni, unatutukana, wewe njoo.
Yaani tena wewe unatukandia ndio njoo ukae mstari wa mbele. Sawa? Riziki mwanzo wa chuki.
Kina nani wanaokandia hao?
Binadamu kama wewe tu. Wewe mwenyewe unatukandia mwandishi wa habari, wewe mwema.
Doto, umechunguza Godlove hapa ipo?
Hivyo tu vya kawaida bwana. Sasa mtu anamiliki magrupu karibuni 1000 atakosaje ulinzi wa mzungu? Hiyo ipo. Hao unataka nini? Hao ndio wewe umetumwa.
Kuna watu wanajaribu kumuiga by the way Chief Godlove katika mitandao ya kijamii, lakini tunaona wanafeli.
Hakuna anoiga. Anoiga nani? Watu hawaigi. Unaiga una chanzo cha kuanzisha maisha. Huyu haigi, huyu yuko live. Si unaona kama hivi? Nyie msingekuja kama huyu angekuwa muongo. Nyie wengine watu wa serikali lakini mmekuja hapa. Au tunasia tuna akili. Kwa hiyo mtu kanyoka, angalia wale watu wana familia. Geukeni huku kamera nyinyi. Mna njaa waandishi wa habari.
Sawa sawa sawa.
Wale wote wana familia wale. Wale wote, huyu baba Mwajuma, huyu baba Hamisi,
Wangapi kwenye familia? Waonyeshe, waonyeshe.
Hapa watoto wadogo wenye pesa nyingi.
huyu baba Mwanaidi, hao wote wana familia.
Huyu ana watoto wangapi?
Tunapambana tuhakikishe familia zetu zinapata wanachokihitaji.
Unasikia kazi? Unasikia kazi?
Tunapambana, tumetengeneza group. Kiongozi wetu ni yule pachifu mdogo.
Chief Godlove.
Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Na bado bwa mdogo, mimi mdogo wangu kama wanne huyu, lakini Mungu kampa upeo.
Tunapambana tutengeneze familia yenye nguvu na yenye amani ndani ya nchi hii.
Sasa
Tunaenda kuvunja umaskini ambao uliopo ndani ya miaka 100 iliyopita. Tushamaliza hili jambo na tunaliendeleza. Na hatupoi, hatutateleza, hatutaanguka. Kwa nguvu ya Mungu tuko pamoja.
Mwamba, ukimkuta mdogo wangu mwamba.
kwa hiyo jamani, ndio hivi. Wananchi wangu, kesho tuna jambo letu katika viwanja vya Biafra, tunaomba mfike.
Unataka useme?
Na hiyo haipo Dar es Salaam hapa.
Ehe.
Mimi nimetokea Mbeya.
Sasa unaona hakuna Mwaisa mshamba, unamwona huyu?
Kule Mbeya kuna magrupu makubwa ya Chief Godlove.
Hakuna Mwaisa mshamba. Ngoja, umetokea wapi?
Nimetokea Mbeya.
Unaona hakuna Mwaisha mshamba huyu hapa. Katokea Mbeya lakini kaja kwa mdogo wangu Chief Godlove.
Nimekuja kwa ajili ya shughuli hii.
Unasikia kazi? Na sio Dar es Salaam tu, tuna mikoa mingi.
Na kule mimi ndio nimekuja kuwawakilisha wenzangu wako kama 400 hivi.
Sasa hivi hapa viroba kilo 5 huyu hapa Chief Godlove. Sawa, tumejitolea tu. Watanzania halisi.
Chief, toka tumalize kabisa na chief.
Chief Godlove tumejitolea.
Tumalize na chief. Watu wanataka afahamu ubora wa huu mchele. Mimi nimeona kidogo, nimeona kabisa uko vizuri huu.
Tukupe ule. Tusianze kuhangaika sijui kuangalia ubora.
Inaonekana
Super hiyo kutoka Mbeya.
Hii yenyewe kabisa.
Huyo hapa msikilize huyo.
Mimi mwenyewe nimetokea Burundi.
Ah, unasikia kazi?
Huyo hapa anaongea.
Nimemfuata mwamba huyo.
Ah, unasikia kazi. Wa nyumbani huyu.
Huyu mtu wangu sana.
Oya wewe bichwa, Igoma mwenzio, huyo bichwa
Burundi.
Kula, wewe si unasema nataka ujue ubora wa
mwenzio umetokea wapi?
Burundi.
mchele.
Unasikia? Huyo bichwa ndugu yako huyu.
Kula huu hapa.
Niko hapa.
Unasikia afu kipande cha mtu.
Okay, sawa. Okay, sawa. Kuhusu wewe, umetoka Burundi by the way.
Ndio.
Chief Godlove ni Mtanzania ambaye tumeona nguvu yake ana influence Nigeria
Ndio.
Aliye ni malori ya jamani, tunafunga riski.
wanamposti, Kenya gospel wanamposti.
Ndio.
Nguvu yake nje ya Tanzania utuambie, maana nabii akubalikiji kwao, tunaamini.
Unajua chifu wanamkubali sana nje ya Tanzania kuliko hata Tanzania.
Mimi wananikubali sana nje kuliko
Sawa sawa.
Sana.
hapa. Hapa si wachawi.
Watu juzi tulikuwa na sherehe.
Sawa sawa.
Walikuja watu kutoka Marekani, Canada.
Alafu sherehe waliiona hawa.
Usimuliona?
Yeah, tuliona
Mimi mwenyewe nilikuwepo.
Tulikuwa tuna shughuli yetu, ilikuwa hawahitaji nyinyi waandishi wa habari, tuliwakataa.
Chifu ana nguvu unajua.
Tulikuwa na watu wa Marekani, wa Kongo.
Unasikia Waafrika.
Umetoka wapi?
Burundi.
Burundi huyo hapa.
Unajua sherehe ya Waafrika.
Oya, wa nyumbani huyu Bukavu.
Wakiona mtu anaanzisha jambo kubwa, alafu lenye mafanikio wanampinga.
Oya, ndugu yako wa Bukavu huyu.
Wanampinga.
Wanaanza kukutukana, wanaongea maneno, ila mwenye akili anakuelewa.
Unaona eh? Sasa kama mimi kaka mtu nimekuja kuwa na mdogo wangu sasa hivi.
Huyo hapa ana malori na anachimba madini, lakini yuko hapa ananisikiliza, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Kwa hiyo maneno yenu nimekukomesheni.
Na sio huyu tu, mimi nina grupu ambalo ni la wachungaji tu, wachungaji 100, mimi nawafundisha. Nawaambia hiki fanya, hiki usifanye.
Tuna wachungaji 100 tunawafundisha. Wewe unaniangalia kesho kabadilishe shati. Oya, Chief Godlove habari ya mjini. Kataa usibishe.
Na hakuna kukataa. Nadhani saizi mmeelewa.
Isatambua mwezi huyu. Isatambua mwezi.
Usinitajie dalali bwana, wewe vipi bwana, mimi niko kwa chifu.
Hamwezi Istanbul.
Unanitajia mambo ya Isa ndo nani?
Bosi wako mwezi.
Sina bosi bwana. Unanitajia dalali wanavaa suruali moja.
Bosi wako Chief Goodlove.
Usinitajie huyo Isa mtu akushinda na suruali moja. Oya, habari ya mjini Chief Goodlove, kesho viwanja vya Biafra.
Kocha lako Isa Godlove.
Mje mapema mjitokeze. Hata kama una nauli jitahidi ufike. Kilo 5 usikukose. Kilo 5 usikukose jamani. Kilo 5 usikukose.
Mwijaku pia naye aje.
Aje na familia yake. Tena mtampelekea. Ataona aibu, aje mumpelekee.
Mpaka mitatu.
Ipo, sio mitatu, mitano ipo. Sawa, maadui yote mje. Si tuko live, hatuchague hatubague, hatuna ubaya na mtu. Tena mnaotusema ndo mjitokeze kwa wingi. Chief Goodlove, habari ya mjini. Ndugu yangu kutoka Bukavu hapa. Huyu Burundi.
Burundi. Yeah.
Haya, unaona huyu hapa mwanangu wa ukweli wa faida. Dotto Magari influencer. Niambie.
Nakujua sana, nakufuatilia.
Yaani sisi uwe ni mganga wa kienyeji, uwe ni mchungaji, uwe ni shehe, uwe nani, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, au uwe Muhindu, sisi hatufungamani na dini yako, wewe baki nayo.
Nakufuatilia.
Lakini ukija kwetu sisi tunakufundisha namna gani ya kutengeneza doo basi, kwa sababu siri ya mafanikio ni siri. Mtu aliye serious ndo ataipata.
Oya. Jamani, naona tumeelewa. Yaani hata kama msioelewa sasa hivi mshaelewa. Mpaka huyu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.